Siku ya leo, watumishi wa Mungu, nimekuja sehemu ya kuwaombea, nimekuja sehemu ya kuwakomoa. Mmeshinda mkililia Mtume Olum, nimekuja kuwaombea kupitia kwa maombi. Nina mwenzangu atakuja ambaye ni Mtume Oktot, na siku ya leo ni siku ya kuwaombea watumishi wa Mungu. Wakati ambapo tunaenda kuwakomoa, jekeni katika maombi. Umefika ni wakati ambao malalamishi yenu yote tunaenda kuyamaliza. Kuna wale ambao wamepona wana ushuhuda, kuna wale ambao hawajapona basi wanapona leo. Watumishi wa Mungu, naomba tu muniruhusu niitishe uwepo wa mwenzangu ambaye atakuja kuniunga siku ya leo ili kuwaokoa nyinyi walimwengu, kwa sababu leo ni siku ya maana sana. Kila wakati nawaambianga tunaendanga milimani kuomba. Basi hii ndio sehemu muhimu ya watume kukuja kukutana. Tunajua tumemkosea Mwenyezi Mungu kuwaonesha mahali hapa, lakini itabidi tuwaoneshe ndio mjue mahali ambapo tunakuja kuwakomolea. Basi watumishi wa Mungu, niruhusuni niite wenzangu, lakini sitawaita wote, ila nina mmoja wa wengine ambaye amekuja kuwasaidia, amekuja ili tuungane. Si mwingine ila ni Mtume Oktot. Kuna wengi wanamjua, kuna wengine hawamjui. Basi nataka wakati ambapo mnaomba usaidizi, muombe usaidizi mkiomba kwa mitume wote. Basi niruhusuni niite mwenzangu ambaye ni Mtume Oktot. Wa Mungu, Mtume Oktot ameungana nami. Mtume Oktot.
Naam, nimeweza kusikia sauti yako kuliko nilipokuwa peponi.
Basi Mtume Oktot, nimekuita siku ya leo ili tuungane. Watumishi wa Mungu wanalia. Kuna wale ambao nimejaribu kuponya, kuna wale ambao wamekomolewa, wana malalamishi mengi sana duniani, ila nimeamua kuja hapa ili tusaidiane. Nimekuita tusaidiane.
Umefanya jambo la busara zaidi kuona ya kwamba mitume tukiungana tutafanya jambo moja la kishua ambalo litamfurahisha Mwenyezi Mungu huko juu mbinguni.
Basi Mtume Oktot,
Naam,
mimi nafahamu sana maisha yako, na mimi nikidhani nafahamu maisha yangu.
Nayafahamu vizuri.
Mimi sio kwa maana sio ati nawasaidia walimwengu tu, ila pia mimi walimwengu wananisaidia.
Waliokusaidia na wabarikiwe, wabarikiwe na Mwenyezi Mungu aguze familia zao na mifuko yao isikakose chakula.
Basi Mtume Oktot, ningependa tu uniruhusu nikuelezee kwa uchache, kwa sababu hawa walimwengu wamenisaidia sana. Kwa sasa hivi nina furaha Mtume Oktot, mwanangu ako shuleni. Nafurahia kwa sasa hivi anacheza na watoto wengine shuleni. Kwa sasa hivi nafurahia Mtume Oktot kwa sababu nyumba yangu imejengwa. Nyumba yangu ukiangalia unaweza iona kwa muonekano wako, nyumba yangu iko sawa.
Nimeiona.
Na ningependa umrudishie shukrani huyu kijana ambaye anaitwa Ibrahim. Kama unamjua, Na natumai unamjua.
Namuona.
Ningependa tuungane kama mitume ili tuweze kumnyoshea mkono wa baraka kwa kuwa amekuwa mema sana katika maisha yangu. Amenisaidia sana Mtume Oktoto. Tafadhali ningeomba tu kama mitume tuungane. Hata ningetamani sana Angel Monica angekuwa hapa.
Nimekuwa na Angel Monica muda usiokuwa mrefu.
Lakini Mtume Oktoto, mbona ungeniita?
Nilipitiwa kwa sababu nilikuwa nimekerwa na baadhi ya walimwengu. Kwa sababu, wacha nikuulize, kule ulimwenguni huko tulipokanyaga ardhini haujapata vijembe?
Mtume Oktoto.
Naam.
Mimi nakuelewa vizuri sana. Na yote chochote ambacho mmetoka kufanya na Angel Monica mimi nimekiona. Lakini ningetamani tu tungepatana na yeye kwa sababu unajua wakati wetu wa kuomba. Ningependa tu wakati wa kuomba jioni ya leo nisimulie kuhusu maisha yangu. Lakini hata unaweza niruhusu nikusimulie kabla ya kusimulia mitume wengine.
Nakuruhusu nisimulie, nipo kukusikiza.
Mtume Oktoto.
Naam.
Mimi nikueleze kwa ufupi, Ibrahim alikuwa rafiki yangu. Alikuwa ni kijana ambaye nilikuwa nampenda sana kama rafiki yangu. Ila mimi nilikuwa na umri mkubwa kumliko, lakini alikuwa mwema katika maisha yangu. Basi mashetani waliingilia, wakaniua, wakamchukua bibi yangu akawa mwendazimu. Bibi yangu ilifika siku, na ni siku ambayo bibi yangu alikuwa anaenda kuteka maji. Bibi yangu akabadilisha akawa mwendazimu. Nilimwambia Ibrahim amweke katika maombi. Ibrahim alijaribu, lakini ikashindikana. Bibi yangu alipatikana kwa juu ya takataka akiwa ametupwa na akiwa ameuawa. Aliuawa kwa visu na mimi niliuawa kwa visu, Mtume Oktoto. Basi mimi ningekuomba tu tuungane na wewe na mitume wengine wote wa kina Angel Monica, tuungane tuweze kumsaidia mtoto wangu. Mtoto wangu ndio amebaki duniani. Pia wa Angel Monica, natumai amekuelezea.
Ni amenielezea dhahiri shairi kwamba pia yeye anahitaji usaidizi wa mwanawe. Na pia wewe naona msaidizi pia unahitaji. Na nikueleza ya kwamba usikuwe na wasiwasi, maana nimeshuka ardhini. Na kila kwa wiki nataka tupange kikao cha mara moja kwa wiki, ambapo sisi kama mitume tutakuwa tunakutana, tunajadiliana ni jinsi gani tutakuwa tunafanya hizi kazi za Mwenyezi Mungu alizotutuma tufanye hapa duniani.
Nakushukuru sana Mtume Oktoto kwa kuwa tumengoja sana tukiwa na Angel Monica na mitume wengine, tukingoja sana siku ambayo utashuka duniani ili ukuje kutusaidia. Basi tunashukuru kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekuweka katika kikundi chetu. Na mimi nakupa shukrani na kupongeza sana Oktoto kwa kunisaidia na kukuja kukubali ili kutusaidia. Sisi ni mitume tu, ila tuna matatizo yetu. Mungu alituma duniani tuweze kusaidia wengine ili yeye aweze kutusaidia. Basi Mtume Oktoto, mimi nakushukuru na nakukaribisha katika ulimwengu huu. Ulimwengu tunapitia mambo mengi sana tukiwa kama mitume, lakini tunakanyaga kwa kuwa tuna imani na Mwenyezi Mungu alituma tumfanyie kazi. Pia wewe kuja tuungane, tutapitia mengi, lakini sisi kama mitume tuna uwezo wa kupita pale ambapo kuna hatari na tutaweza kukomboa ulimwengu wote kama mitume.
Ni kweli.
Natamani sana kikao vile umesema tuendelee kukalisha kikao, ili tukikaa kama mitume, tukiweka akili zetu zote pamoja, tutaukomboa ulimwengu mara moja, na roho za kishetani ambazo zitakuja kuandama ulimwengu wote. Pia sisi mitume katika familia zetu, Mtume Oktoto, Tutaondoa. Natumai sana ulifurahia kwa kuwa familia yako tulishaikomoa.
Nimefurahi na nilifurahia zaidi. Nilikuwa nikupongeze. Nataka pia nikupongeze zaidi ya kwamba uliweza kusimama na familia yangu, haswa Simoni. Umesimama naye kipindi chote anapitia magumu. Mimi nakupongeza. Nipe mkono ndugu yangu. Hongera zaidi. Hilo ni jambo la busara sana ulilolifanya. Asanti.
Mtume Oktot, haina haja kunishukuru.
Naam.
Samahani sana kuambiwa kwa kuwa ilikuwa ni wajibu wetu kama mitume kusaidia familia ya Simon. Simon alijaribu sana kusaidia familia yako, na sisi kama mitume pamoja na Angel Monica, Mungu alitutuma mimi na Angel Monica tukuje tusaidie familia yako. Ilikuwa na matatizo mengi sana,
Ni kweli.
lakini tulishaikomoa Mtume Oktot.
Na saa zingine ilinafaa nilitangaze, niliraise katika mkutano wetu wa mitume, lakini nataka nikudokeze tu kwa wakati huu. Na sijui kwa nini familia za mitume huwa zinapitia changamoto moja au nyingine. Ni swala ambalo tunafaa tumpelekee Mwenyezi Mungu akaliangalie kwa kina. Sijui una wazo gani kuhusu hilo?
Kabla ya kumpelekea Mtume Oktot, ningependa usiku wa leo, ikiwa ni siku muhimu sana wakati wa maombi, tuitishe mkutano wa mitume wote. Tusiache mtume wote nyuma. Tuitishe mkutano wa mitume. Tukae chini tuelezane kabla ya kumfikisha Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa kila jambo ambalo tunalipanga inafaa sisi mitume tuungane, tulete kichwa pamoja. Kiwe ni kichwa kimoja ambacho kitampelekea Mwenyezi Mungu malalamishi. Haifai chochote tunakaa wawili tunatengeneza tunampelekea Mwenyezi Mungu. Hapana. Tutengeneze kama kikao usiku wa leo, wakati wa maombi. Tukishakaa kikao, basi Mwenyezi Mungu atasikia malalamishi yetu kama mitume.
Nimefurahia kwa hilo wazo lako, lakini mimi ningaombeni mnichague kama mwenyekiti wa kikao hicho,
Kwa sababu Mtume Oktot tulikutarajia sana. Hata Angel Monica kuna wakati aliniuliza, Mtume Olum, tutampataje Mtume Oktot? Kwa sababu sisi tulikutarajia, tulitaka uwe kiongozi wetu, kwa kuwa ni familia yako peke yake iliyokombolewa. Baada ya kukombolewa, tukaungana kama mitume wengine kama uyuko, tukasema kuwa Mtume Oktot wakati ambapo atarudi duniani tutamkomoa kama kiongozi wetu, kwa kuwa yeye ndio wa kwanza familia yake kuwa sawa. Basi sisi tutakuteua kama kiongozi. Mimi wakati ambapo kuwa mimi ndo nilikuwa kiongozi wa mitume, lakini mimi narudi kuwa kama watume wengine. Basi wewe utakuwa kiongozi wetu, na tafuata masharti yako Mtume Oktot, vile utaagiza. Chochote ambacho utauliza tutakifanya Mtume Oktot, usiwe na shaka.
Nimefurahia kwa hilo. Nahisi tunafaa tujiandae ni kwa ajili ya mkutano wa leo jioni. Mkutano huo nahisi utakuwa mrefu zaidi. Tupige dua. Tuna watu ambao wameleta matatizo kadha wa kadha katika meza zetu. Tunafaa tuyatangaze, tuyapeleke mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ndio Mtume Oktot, naona huu ndo muda mwafaka na wakati mzuri wa kukomoa matatizo yote ambayo yamekuwa yakikumba binadamu wote ambao wamelalamika, na ningependa tu wajue, na leo usiku yeyote ambaye ataomba, basi Mtume Oktot niruhusu nimpelekee habari kuwa matatizo yao yanajibiwa leo usiku.
Naam, leo nafahamu tutakuwa na mkutano huo, na mimi nataka utapita kwa ndoto uende ukawaeleze wengine wao, baadhi yao ambao nyota zao zirejee, mambo yao yaende sawa.
Leo
Nataka leo ukatembelee baadhi yao kwa usingizi, nahisi utafanya hilo.
Mtume Oktot na kuahidi nitafanya hivyo. Leo usiku nina kazi mzuri sana.
Leo yeyote ambaye ameleta malalamishi namletea ndoto, na hiyo ndoto itajibiwa usiku wa leo, ikiwa ni siku saa 6. Vile unajua Mtume Oktoto, wakati wetu wa kuomba ni saa 6 usiku. Ndio wakati ambapo huwa tunaongea na Mwenyezi Mungu. Na nitapeleka ndoto kabla ya saa 6. Ikifika saa 6, yeyote ambaye atakuwa amefikisha malalamishi na amejaa katika maombi, basi atakomolewa. Naomba usiwe na wasiwasi na hilo.
Ni kweli zaidi, lakini mimi huwa kila siku nina shauku na binadamu, maana binadamu wana matarajio mengi kutoka kwetu mitume, lakini kuna kitu ama kuna vitu ambavyo huwa wafanyi. Mimi napenda na ningependa pia nyinyi mitume wengine mwende mkawatangazia kwamba maombi hayajibiwi vitupu. Maombi hayajibiwi bila chochote. Maombi yanahitaji kwanza uyaaminie, pili ukuwe mwombezi, alafu tatu ukuwe mtu wa kutoa dhabihu. Ndipo maombi yako yataaminika na yatamfikia Mwenyezi Mungu. Nataka nikupe mfano kutoka kwa Biblia. Kulikuwa na Abeli na Kaini. Abeli alipokuwa sehemu ile alitoa dhabihu, dhabihu iliyokuwa mzuri zaidi. Akamchukua dhabihu na kumpeleka mbele ya Mwenyezi Mungu, na alipowasha moto, moto uliwaka. Lakini tena Kaini alichukua dhabihu akaenda kuwasha ile dhabihu, lakini moto haukuwaka kwa dhabihu ile, iliteketea. Unafahamu ni kwa nini? Ni kwa sababu huyu mwingine alikuwa na imani, Abeli, lakini Kaini hakuwa na imani. Ndo maana maombi ya Abeli yalijibiwa na ya Kaini yakakosa kujibiwa. Nahisi unafahamu hilo, mtume mwenza.
Nafahamu hiyo Mtume Oktoto.
Najaribu kusema nini? Kuna baadhi ya watu watakuletea matatizo yao. Wewe utajitahidi kwa uwezo wako uyapeleke kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu wao wametoa kwa ajili ya misingi fulani na wana imani, mambo yao hayataenda sawa. Na kwa sababu dhabihu ya Kaini haikuweza kufanya kazi na dhabihu ya Abeli iliweza kufanya kazi. Na hisi pia unafahamu hilo.
Ndiyo nafahamu Mtume Oktoto.
Umepitia changamoto zipi huko duniani wakati unajaribu kufanya kazi na watu wa Mwenyezi Mungu?
Mtume Oktoto, kuna wale ambao wanajitolea, lakini kuna wale ambao wanapuuza. Kama nikueleze kiufupi, kuna wale ambao walitoa dhabihu, na dhabihu ile nimekuwa nikiiweka. Usiku wa leo nitaileta mezani, nitaileta katika kikao ili mitume wote waweke mikono tuipeleke kwa Mwenyezi Mungu. Kuna wale ambao wamekuwa wanatamani kutoa lakini hawawezi. Tuwaombee tu Mtume Oktoto ili waweze kupata. Kuna wale ambao wanapuuza Mtume Oktoto, wanaona kazi ya Mungu ni kazi ya mzaa. Ukiwaambia watoe dhabihu wanaona kama ni mchezo. Ukiwaambia wajaribu kuleta mambo sawa, wajaribu kuja katika maombi, kuna wale ambao wanasumbua. Kama nikueleze kifupi, kuna huyu dada ambaye alikuwa anajia katika maombi. Mama yake ni mchawi. Bibi ya ndugu yake ni mchawi. Familia yao yote ni ya uchawi. Ukiangalia ndugu ya bibi ya ndugu yake ni mchawi, lakini tena amejieka kwa roho za kishetani. Anasumbua familia yao. Mama ya huyu dada alienda kwa mganga akapewa dawa. Mtume Oktoto nimejaribu kwenda kumwelezea kuwa atoe hiyo dawa mahali ambapo ameweka, lakini anisikii. Nimejaribu kwenda huko kupigana naye vita, lakini asikii. Kwa hiyo duniani Mtume Oktoto umekuja, lakini kuna changamoto mingi sana ambayo tunapitia kama mitume. Tumepitia changamoto mingi sana Mtume Oktoto. Kwa hiyo ningeomba tu venye umekuja kama mwenyekiti uweze kutusaidia tuweze kukomoa ulimwengu tukiwa kama mitume.
Nimekuelewa na nimekuelewa zaidi. Hata mimi nina mfano. Huu mfano nimepewa na Angel Monica. Kuna mtu anaitwa Fatuma Ali. Yeye alikuwa ng'ambo. Huko Kenya alikuwa amewapoteza watu wake wa karibu, lakini alipokuwa anatoa dhabihu alitoa kwa masharti, eti msipofanya mtajua ni aje, msipofanya mtajua ni aje. Mwenyezi Mungu dhabihu yake hauitoi kwa masharti, ila unaitoa kwa upendo wa Mwenyezi Mungu. Ukishatoa kwa upendo, Mwenyezi Mungu atatenda. Alafu pia ukitoa hiyo dhabihu unafaa uwe mwombezi na pia ukuwe na imani, ndipo mambo yako yaende sawa. Lakini usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa kwa muda. Unajua hata Yesu mwenyewe alipewa mwili wa binadamu akasema ya kwamba kwa binadamu ni gharama. So mtume mwenzangu, rafiki, na hizo sio jambo rahisi, lakini tutaweza kulitatua.
Ndio Mtume Oktot.
Una lingine la kunielezea?
Sina lingine ila ni kuukomoa ulimwengu. Huu ndio wakati mwafaka tuukomoe ulimwengu.
Vipi familia yako saa hizi ipo na nani?
Familia yangu ipo na kijana ambaye anajiamini sana, anaitwa Ibrahim.
Mungu aendelee kumbariki yule kijana na muongeze masiku, abariki mifuko yake, ambapo anachokitaka na asikikose. Mimi nimerudi, tutakuwa tunasaidiana, na leo siku ya kuamkia kesho tusikose katika kikao.
Basi tuharakishe kikao kwa sababu mimi nakingoja sana. Ni kikao muhimu cha kukomboa ulimwengu. Tafadhali Mtume Oktot.
Neema ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nasi.
Amina. Watumishi wa Mungu, mimi kama Mtume Olum nimemleta Mtume Oktot ili aweze kutusaidia kama mitume. Na ningewaombeni sana watumishi wa Mungu, wakati ambapo tunaenda kaa kikao usiku wa leo, tafadhali yeyote ambaye ana matatizo tumpate akiwa katika maombi. Kikao ni kikao ambacho kitakaliwa na mitume wote. Hakuna mtume ambaye atabaki nyuma. Wote tunaenda kukaa chini tuelezane ni vipi tutaukomoa ulimwengu. Na kikao kitafanyika mahali hapa. Tutakutania hapa mitume wote. Ningependa kuwaambia mitume wote mahali ambapo mpo, usiku wa leo kuna kikao, na ni kikao muhimu sana. Tafadhali msikose, kwa sababu tumepata kiongozi Mtume Oktot. Vile mmekuwa mkifuata masharti yangu, basi kujeni tuungane tufuate masharti ya Mtume Oktot. Ametumwa ili kupata usaidizi kutoka kwake. Mitume msikose. Mitume msiniangushe.